Kama madini baadaye.
Na mimi huku nimebonyeza recording, kwa hiyo
Ah, hapo fresh mwanangu. Na mimi niko kwa hewa.
Sasa kuna concept ya FTA kama FTA na kuna concept ya roadblocks. Sawa?
Ndio.
Tunaweza tukaiita RB. Sawa?
Eh?
Sasa hizi concept tunapenda kuzichanganya, yani tunapenda kuziweka katika sehemu moja wakati ni concept mbili tofauti. Sasa FTA maana yake ni nini? FTA ni kwamba ni first troubled areas. Maana yake ni area ambayo inatupa kikwazo cha awali kwamba price inaweza isifanye maamuzi ambayo tunayatarajia au ikafanya maamuzi ambayo tunayatarajia. Kwa mfano price inavyo break hii high hapa. Hii ndio first trouble area. Maana yake kwamba tunaangalia, je, hii high iliyovunjwa, je, imevunjwa kweli? Sasa hii FTA ndio kuna concept moja ambayo tulikuwa kujikuwa tunajifunza hata kwenye vitabu, kwenye zile nanilii video za zamani kwamba tulikuwa tunajifunza nini, fake breakout, si ndio?
Eh.
Kwamba how to identify fake breakout na nini na nini, yaani hayo mambo ndo yanalai kwenye hii concept ya FTA. Maana yake ni kwamba kwenye time frame coordination ambayo unaitumia, kuna time frame ambazo hazipo kwenye coordination ambayo upo nayo na zina nguvu kubadilisha mwelekeo wa market. Kwa ili uwe na uhakika kwamba hii high imevunjwa, ili uje ufanye maamuzi kwenye hilo, basi ni lazima uhakikishe, je, hii high imefanyiwa true breakout au hakuna fake breakout iliyotokea? Ndio swala la FTA linavyozungumzia yani hayo mambo. Kwa unapo analyze chart ukamark kwamba hii ni high, umemark high, lazima uconfirm kwamba je, hii high kweli imevunjwa?
Sasa.
Na kama haijavunjwa, imefanywa tu swipe, basi ujue lazima price itakuwa imekupa taarifa nyingine tofauti ya ile ambayo umetazamia kwamba tutadili na hii low hapa.
Ndio.
Umenielewa mpaka hapo bwana? Ila roadblocks sasa kwa upande mwingine ni formation ambayo inatengenezwa, sawa, ambayo ina nguvu kubadilisha mwelekeo wa market na kuvunja ile formation ya awali iliyotengenezwa.
Ndio.
Yaani kwa maana hii unakuta imetengenezwa formation namna hii, si ndio? Wewe unakuwa umemark hii ndio formation ambayo utakuja ufanye maamuzi humu, lakini price hapo hapo inakuja inatengeneza another formation ambayo hii formation sasa ndio inakuwa roadblock kwa hii formation, kwa maana ya kwamba price itakuja itest humu alafu ivunje hii formation.
Ndio.
Kwa hiyo hii formation hii area ambayo inatengenezwa hapa, sawa, ndio inakuwa ni nini? Inakuwa ni roadblock, kwa maana ya kwamba inazuia liquidity zilizotengenezwa hapa zisiwe na nguvu ya kuendeleza trendi kwenda juu, bali kuvunja ile trendi. Sijui umenielewa mpaka hapo kwanza?
Hapo ni kusoma. Hapo ni kusoma.
Kwa hiyo ni concept mbili tofauti ambazo zina vitu viwili tofauti. Hii FTA inazungumzia kwamba je, the area tuliyoimark ni sahihi sisi kufanya maamuzi, lakini roadblock inazungumzia kwamba je, area ambayo tumeimark haina nguvu, yani ile area new formation inayotengenezwa inakuwa na nguvu ya kubadilisha mwelekeo wa market. Sasa hivi vitu mimi nimevifanyia mazoezi sana wiki iliyopita, Ngoja tutaingia kwenye mfano hapa. Hii link ikiisha tutatuma nyingine.
Sawa.
Maana kuna mifano mingi sana nimeiona inaweza ikasaidia. Sasa hivi vitu, sawa,
Ndio.
vina vigezo vyake, sawa. Sasa hivi vigezo ndivyo ambavyo tunatakiwa kuzingatia. Yaani katika mimi nilichojifunza ni kwamba tunatakiwa to keep everything simple, yaani simple kwa kufata sheria na taratibu. Yaani ndo hapo tunachanganya. Yaani sisi tunataka kila kitu kikae mkao kwa vile tunavyotaka. Nilikuwa namwambia mshikaji mmoja siku moja, akamwambia, mbona kuna watu wana trade kwa kutumia trend line na wanapata hela? Ni kwa nini sasa sisi tunakosa hela?
Eh, kabisa.
Kwa sababu sisi tuna strategy ambayo ni very simple na clear kabisa.
Ndio.
Ni kwa sababu hawa wa trend line wanafata vigezo na masharti kulingana na hiyo strategy wanaoitumia. Yaani kuna vitu wakiviona kwenye market wanajua kabisa nifanyeje baada ya hapa. Ndivyo na sisi tunatakiwa tufate hivyo hivyo. Ni kwamba tunatakiwa tuangalie sasa vigezo ambavyo hizi concept mbili zinatupa ili kufanya kitu, kufanya maamuzi. Sasa tukianza na FTA. FTA, kigezo cha kwanza cha FTA ni zile time frame coordination, sawa? Ni kwamba katika time frame coordination tunaposema monthly, daily, it means FTA ya daily ni ile time frame ya juu ambayo haionekani kwenye time frame coordination yako. Kwa hiyo unapoangalia FTA, sawa, unapoangalia FTA ni kwamba unaangalia time frame ya juu yake.
Sawa sawa.
Kama upo monthly, it means unaangalia time frame ya juu yake sasa. Umeona eh? Ambayo haipo kwenye coordination yako. Sisi tuna daily, tuna 1 hour, si ndio? Alafu tuna 15 minutes, si ndio? Kwa let's say labda upo kwenye structure ya 15 minutes.
Ndio.
Hii ndio structure ya 15 minutes. Umemark area yako hapa kwamba price imevunja. Kwa hiyo ukaanalyze huku formation na nini na nini na nini, lakini lazima uangalie, je, hii area kweli imevunjwa au haijavunjwa? Unaangaliaje sasa? Unaangalia ile time frame ya juu yake ambayo haipo kwenye coordination ambayo tuliopo. Ukiwa 15 minutes, it means 30 minutes ndio inakuwa FTA ya hii structure.
Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo sasa unaangalia sasa, je, ile area ulio mark ya 15 minutes ukienda kwenye 30 minutes, je, na yenyewe imevunjwa by body? Kama imevunjwa by body but yani imevunjwa na candle yenyewe kabisa, basi hapo sasa una uhuru wa kutrade hilo sasa, kama kutakuwa na formation, kama kutakuwa na labda na candlestick anatomy au ni camouflage au ni liquidity engineer humu ndani, basi wewe ndo una uwezo sasa wa kuja kutrade hiyo. Umeona eh?
Ndio.
Ehe. Hivyo ndo vigezo ambavyo FTA inavyo. Umeona eh? Kwa hiyo katika kila analysis unayoifanya, break of structure unayoiona, hakikisha FTA yake ina nanili. Yaani hata kama mentor alisema kwamba hata kama ipo kwenye 1 minute, yani structure umetrade umemark ya 1 minute, hakikisha FTA yake kwenye 3 minutes. Je, na 3 minutes imevunja? Umeelewa eh?
Nikuelewa hapo mzee.
Eh. Lakini sasa tukija kwenye upande wa pili sasa wa roadblocks ni kwamba ukimark structure, kwa mfano kama hii ndo structure yangu sasa imevunjwa, si ndio? Let's say hii ni 4 hour, sawa? Kigezo cha kwanza ambacho mimi nimekiona ni kwamba ukimark structure hii ya 4 hour alafu baadaye price ikatengeneza structure hiyo nyingine ika break hapa structure kwenye time frame hiyo hiyo uliopo, yani time frame hiyo hiyo.
Ndio.
Kwa Mfano hapa tupo 4 hour na time frame hiyo hiyo ya 4 hour imevunja tena, imetengeneza structure nyingine, basi hiyo structure ambayo imetengenezwa ina nguvu kubadilisha mwelekeo wa market. Yani elewa hapa kwanza, time iwe katika time frame hiyo hiyo.
Kubwa.
Yani Yani hata kama upo 30 minutes, sawa, alafu structure ikatengenezwa nyingine kwenye 30 minutes hapo hapo, basi ujue hiyo structure nyingine hiyo itakuwa na uwezo wa kurudisha market chini.
Okay, hiyo hiyo. Kwa hiyo kabla hujaendelea hapo hapo ambapo umepachorea kama nani, kama area of liquidity hapo hapa chini chini kabisa, hii kubwa, eh, hiyo. Alafu hapo juu hiyo hiyo formation mpya ilivyotengenezwa, price ikaenda ikatap na kushuka kwenda kubadilisha mwelekeo wa market. Inaweza ikaja ikaonyesha lakini reaction kwenye hii liquidity kubwa hii, si ndio?
Lazima ifanye reaction. Na market haiwezi kupita hivi hivi. Itafanya reaction, either inaweza ikapitisha tu candle moja ikagusa wick ikapandisha, afu candle nyingine ikaendelea hivyo.
Ah, basi mwanangu, hicho kitu nimekutana nacho mara nyingi sana. Yaani unakuta naichorea kabisa, najua hii mwanangu lazima iguse hapa igeuke. Inafanya hicho kitu ulichokichora hapo, alafu reaction yake inakuwa ndogo yaani reaction inaweza ikawa hata pips 5 mwanangu au 10, alafu ika.
Eh, kweli kabisa. Sasa mimi nikasema sasa ngoja niifanyie mazoezi. Sasa katika mazoezi yangu bwana, nikakutana na kitu kingine, nikakutana na concept ambazo sasa hii concept ikaziunganisha hizi concept mbili kwa pamoja, yaani ni namna gani sasa ya kutrade hizi concept mbili, yaani ukatumia hizi concept mbili kwa pamoja na ukawa na uhakika kabisa kwamba price sasa inafanya kitu fulani. Sasa hiyo kitu ikawa ni hivi sasa, yaani mimi nikasema ngoja nizioanishe hizi concept mbili. Sasa unakuta hii ni, yani katika mazoezi yangu mengi hii concept ya roadblocks mara nyingi, yani mifano mingi ambayo mimi nimeiona ni kwamba inatokea pale ambapo FTA, yani ile high hapa inakuwa haijavunjwa na body, yani inakuwa kwenye FTA ukiangalia hii inakuwa haijavunjwa na body. Yani let's say hii structure hii tulioimark hapa, sawa, ni labda let's say ni 4 hours, si ndio? Sasa FTA ya 4 hours ni daily. Ukienda kwenye daily unakuta hii high hapa haijavunjwa na body, imepitishwa tu wick hapa, yani wick tu. Kwa hiyo ukiona hichi kitu, sawa, ukiona tu hichi kitu, ukirudi kwenye time frame coordination yako sasa, lazima utakuta structure nyingine inatengenezwa ambayo ndio itakuwa roadblock kwenye hii structure.
Ah. Hapo ndo ile hiyo kitu nimeikuta sehemu gani? Unakuta sehemu ambayo ulikuwa una expect ivunjwe, imevunjwa na alafu wick imekuja imepitia mpaka chini, imeenda imefuata liquidity chini zaidi huko.
Ehe. Yaani hichi kitu kimetokea sana. Yaani unakuta uko 4 hour umemark break of structure, imevunja kabisa kwenye 4 hour, lakini kwenye daily unaona haijavunjwa. Sasa ukirudi tu kwenye 4 hour yako unakuta structure nyingine inatengenezwa, imetengeneza break of structure. Ukiona tu hichi kitu, ukiona tu hichi kitu, baba, mark hii structure, ndo consider hii structure.
Mambo tunashuka sasa.
Eh, yani ni lazima price hata kama haitavunja mpaka chini, ni lazima hii high hii high hii lazima iwe ije kuwa tapped.
Itatolewa.
Yani lazima itolewe. Either inaweza ikafanya deviation, kama deviation, tunajua vigezo vya deviation, kama kukiwa labda na structure hapa hivi chini Umeona, eh? Inaweza ikaja ikapitisha tu wick ikagusa hii structure, then ndio ikaendelea na mzigo juu, lakini lazima ikutoe hapa, lazima ikutoe.
Ndio.
Umenielewa eh?
Yeah. Nakuelewa.
Yaani ndio hivyo mzee, yaani ndio hivyo. Hizi concept mbili ukizitumia kwa pamoja zina kitu kimoja kikubwa sana. Sasa tusiandikie mate sana, tuende tukaangalie mifano baadhi. Let's say, ngoja tuanze na hii pair ya USD CAD. USD CAD ni pair ambayo ina deviation za kutosha, ina nanili za kutosha, yani huwa haiachi, huwa yani inafanya deviation sana. Sasa ngoja tuangalie baadhi ya mfano, ngoja tutafute hapa mifano ambayo itaelezea hizi concept mbili kwa pamoja. Itaelezea hizi concept mbili kwa pamoja hapa. Kuna mfano mmoja niliupata, sijui ilikuwa ni sehemu gani. Mfano mzuri sana. Ehe, kwa mfano hapa hivi. Wapi tena? Ilikuwa tarehe ngapi sijui, juzi juzi tu hapa. Mfano huu hapa mmoja. Hii sasa, ngoja nikate hapa. Halo, unanisikia?
Sikia vizuri.
Tuko 4 hour hapa. Price imefanya nini hapa? Imefanya break of structure hapa hivi. Lakini tukiangalia kwenye FTA yake tunaona price ilifanyeje? Price yani mara ya kwanza candle hii ya kwanza ilishindwa kuvunja, yani candle ilikuja tu ikaswipe, sijui umenielewa?
Ndio.
Ehe. Na baada ya hapo price ikatengeneza another break of structure hii hapa kwenye same time frame, sijui unanielewa?
Sawa.
Yani kwenye same time frame, yani hii tunayoiona hapa kwenye daily ambayo imekuja hapa hii ndo hii candle ndo ikavunja, ndo ikaja ikavunja hii high hapa.
Ndio. Ni baadaye.
Hii ilikuja tu ili ilikuja kutest hii, ilikuja kutest hii liquidity area hii, hii mpya.
Ndio.
Ngoja niweke mstari, niweke mstari mekundu hapa ili kutofautisha. Hii ndio ilikuwa structure mpya iliyotengenezwa baada ya price kushindwa kufunga hii high kwenye daily. Sisi tunaona kwenye 4 hour price hii candle imekuja imefunga, si ndio?
Ndio.
Lakini ukienda kwenye daily, yani let's say, yani tufanye hivi, tufanyeje, tukate mpaka hapa, yani tuchukulie mfano, yani price ndo tumeikuta mitaa hiyo sasa. Umeona eh? Kwamba sisi tumeona okay, price imevunja hapa, kwa hiyo it means tunakuja huku chini kwenye hii low hapa, tunaangalia nini, liquidity areas zilizomo humu ndani. Yani niweke hii nyeusi. Tunaangalia liquidity areas katika hii humu ndani, umeona eh? Kwa kuna liquidity engineer hapo na humu ndani kutakuwa na formation, kuna lower time frame na kadhalika na kadhalika, lakini ukienda kwenye daily uconfirm hii high unakuta haijavunja.
Ndio.
Unaona eh?
Unakuta haijavunja. Sasa tunarudi kwenye coordination yetu tuangalie sasa. Tunarudi kwenye coordination, tunakuta price imetengeneza another liquidity area. Umeona eh? Price imevunja hapa tena kwenye same time frame, yani time frame hiyo hiyo tuliyopo tayari, unakuwa unajua kabisa hii ni roadblock, price itakuja ichukue humo ndani, umeona eh?
Sawa.
Alafu shuke mpaka chini, umeona eh?
Imesha.
Na imekuja imetoa huku.
Imetoa kabisa mzee.
Eh. Umeona eh?
Ah, makofi yanakuwa mengi mjini.
Yani issue ni kuwa makini tu, issue ni kuwa makini. Yani ukiwa kwenye chati, yani ufuatilie kila detail, yani detail zote uzifuatilie. Ukishafuatilia detail zote, mambo yanakuwa mazuri.
Kabisa mzee.
Je, tutafute mwingine hapa. Kuna mwingine niliuona mitaa gani hii? Ngoja nione hapa. Mifano ni mingi sana. Ndio tutafuta na kwenye Bitcoin pale niliona mifano mingine kwenye Bitcoin. Na sometimes unaweza isi obey, sometimes unaweza kukuta FTA na yenyewe imevunja lakini ikatengeneza roadblock. Kwa hiyo yani vyote tu unaviconsider yani.
Yeah, kweli.
Ngoja tutafute mfano mwingine hapa, sijui uko wapi. Mfano huu hapa hapa, sidhani kama FTA ilivunja hapa. Ngoja tuone. Ngoja tukate hapa. Tena kuna daily. Unaona eh? Ngoja turudi 4 hours sasa kwanza. 4 hour, let's say price umeikuta, let's say price umeikuta mitaa hii. Kumbuka hii ni 4 hour, it means ni time frame kubwa. Umeona eh? Inaweza ikafanya maamuzi kabisa.
Ndio.
Umemark hii break of structure hapa. Sasa hii break of structure umeimark kwenye 4 hour. Sasa ili ujue kwamba hii price imevunja kweli, unaenda kuconfirm FTA yake. Sasa time frame ya juu ya 4 hour ambayo haipo kwenye coordination ya weekly ni daily. Sasa ukienda kwenye daily unakuta ni wicks tu zimetengenezwa pale. Umeona?
Ndio.
Tayari unakuwa umepata kikwazo kwamba hii price imeshindwa kuvunja hapa. It means price lazima ipande juu zaidi, pata liquidity nyingi zaidi ili ije ivunje baadaye huko.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo ukirudi kwenye coordination yako, wewe unachotakiwa kukitafuta ni structure ambayo itatengenezwa humu ya kupanda nayo. Umeona? Ni structure ambayo itatengenezwa ya kupanda nayo, na hapo unaona tayari price ilivunja hii high hapa, si ndio? Kwenye same time frame, yani time frame hiyo hiyo. Unaona? Price ndio ikaendaga mazima, yani hata ikurudi. Nafikiri hii candle hii ndio ilikuja kutest. Nafikiri ngoja tuangalie kwenye lower time frame ili test mitaa gani. Ngoja tuangalie kwenye lower time frame, tukate mpaka hapa. Kienda kwenye 30 minutes ya tunaona kwamba price ilikuja kuchukua hii formation hapa. Umeiona hiyo?
Yeah.
Halo.
Nakuona, nakusikia mzee baba.
Ehe, sasa unaweza ukafikiria kwa nini imechukua hapa na sio hii formation chini. Ndo pale sasa linakuja swala la kwamba kuweka vitu simple as clear, kwamba angalia na kuwa makini na detail. Kuwa makini na detail ni muhimu sana. Angalia, tuko 30 minutes hapa, sawa?
Price ilivunja, hii ndo high ile ya 4 hour ambayo price ilivunja. Umeona eh?
Sawa.
Baada ya kuvunja, kabla ya kuvunja price iliachaga liquidity engineer hii hapa. Umeiona?
Sawa. Ndio.
Baada ya kuacha liquidity engineer hapo, price ilikuja ika flip, ikawa hii imegeuka kuwa nini? Failed liquidity engineering.
Engineer.
Kwa hiyo mtu unaweza ukawa umeweka hapa entry ya liquidity engineer, sawa, au ukawa umechukua hii, maana Maana hii ni kama candlestick anatomy, kwa sababu ukimark level hapa tu, let's say hii ndo candle ya mwisho ya kubuy kabla ya hii movement.
Kama entry.
Unaona hii candle ilikuwa ipo ndani ya nanilii ya hii zone.
Ya zone. Yeah.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa hizi ni detail ndogo ndogo ambazo sio rahisi sana kuziangalia ukiwa kwenye market yani. Yaani inabidi uwe makini sana na detail. Kuangalia hiyo structure, current structure, yani unaangalia in and out, huku nyuma iliacha taarifa gani, huku mbele imeacha taarifa gani. Sasa mtu unaweza ukawa umemark hii formation hapa chini, ni sahihi kabisa umemark, lakini tumeshajua kwamba failed liquidity engineering ni entry za reaction, yani ni lazima price ifanye reaction kwanza pale kabla ya kufanya mambo yoyote huko chini. Unaona? Kwa price ilikuja ikachukua hapo mzigo ndio huo ukaondoka, na ulikuja ukavunja kabisa huko juu, uitoa kabisa hiyo. Umeona eh?
No.
Tuangalie mfano mwingine. Ngoja tutafute pair nyingine hapa, pair kama GJ au tuangalie US Oil kwanza. Tukiangalia huyu mnyama wa US Oil ili hapa juzi sijui ndio hii itokea. Ngoja tuone hapa. Kate price mpaka hapo. Ngoja tutoe kwanza madude yote alafu sasa let's say price tumeikuta hii mitaa hapa, sawa?
Hmm.
Sasa sisi tukiangalia kwa umakini kabisa, ukazoom out, ukazoom kabisa, yani hii ni ile ukaangalia break kabisa kamili, ukabaki hii ndo hizi candle mbili ndo zitengeneza high. Kwa hiyo wiki yake ya mwisho ni hii hapa. Ukaangalia na bodies hapa zimekuja zimevunja kabisa, yani unyama kabisa, yani si ndio?
Mm.
Lakini ukiconfirm FTA hii structure na mimi kabla ya hapa hii nani nili analyze juzi juzi, umeona eh?
Yeah.
Kama mnakumbuka mara kwanza niliwaambiaga njia nyingine rahisi ya kutambua liquidity engineer ni kwa kutumia wicks, si mnakumbuka eh?
Eh.
Kwa hapa kulikuwa na nini? Kulikuwa na liquidity engineer hapa pap na high, na low yake hii hapa, si ndio? Kwa hiyo humu ndani natafuta entry humu. Lakini ukiconfirm FTA ya hii structure unakuta price haijavunja, yaani kama imepalaza tu juu yani, si unaona?
Eh.
Sasa tayari inakuwa FTA yetu imefanyaje? Imegoma. Sasa tuki play out hapa unakuta price ilitengenezaga, unaona hiyo ikaenda hadi chini ikavunja kabisa hii low, japokuwa hii haikutengeneza load block, maana load block yetu ilitakiwa iwe hapa. Ah, no, no. Hii ndio ilikuwa load block.
Price ilitengeneza roadblock pale, structure nyingine. Hebu tuangalie kwenye 30 minutes. Kwenye 30 minutes tunaona kwamba price haikujaga kuchukua, haikuja kuchukua, yani baada ya kutengeneza ile roadblock yetu price haikuja kuchukua, ilikuja mpaka ikaenda ka hit TP huku kabisa, ndio ikaja ikavunja kabisa huku juu. Oh, hii hapa ilikuwa haina entry ya nanili ya roadblock. Lakini ukienda kwenye lower time frame, kwa mfano 30 minutes, unaona hapa kunakuwa na change of character.
Ndio.
Hii hapa, hii ni change of character hapa ilitokea. Baada ya change of character price ilikuja, ehe, unaona sasa, yani candle closure ni kitu kimoja ambacho kinatoa taarifa sana. Angalia wewe unaweza kama umemark hapa change of character, si ndio hii change of character? Baada ya kumark change of character hapa, unaangalia zako nanilii humo formation. Kwa mfano kulikuwa na formation hii hapo juu, umemark zako hapo, ukaweka labda na stop loss pale juu, price ikaja ikakutoa. Umeona? Price ikaja kukutoa, ukawa umekata tamaa kabisa, ukasema da, jamani, sasa hapa ni vipi tena, mimi nimemark change of character, price imenitoa. Lakini haukuwa makini kuifuatilia market. Angalia price ilivyotoa, haiku close juu. Unaona, price haiku close kabisa juu. Kwa hiyo it means sehemu yoyote ambapo price inashindwa ku close ni lazima price irudi chini. Umeona, ni lazima price irudi chini. Kwa kama ungekuwa makini kuifuatilia market kwa mfano katika hii scenario hapa, bado still ungeweza kuingia entry, ka hold mzigo kaenda. Kwa mfano hapa tukipima kutoka hapa pips ilikuwa ni pips 10, ukiweka 15 ni mita hii hapo. Kwa hiyo still bado ungekuwa umetolewa, lakini kama ungeifuatilia hii market ukaangalia jinsi gani ina nanilii ina act, lakini pia ungejua huku pia kulikuwa na structure ambapo price likaja ikatest kule. Kwa hiyo ni kufuatilia tu details ndogo ndogo yani. Tuangalie labda mfano mwingine. Yes. Ngoja twende gold kwanza. Angalie gold.
Kwa hiyo roadblock inaweza ikatumika kama kipindi kile cha Giant alikuwa anatuambia untested liquidity engineer, yani inaenda kuzichukua zile ambao hazijawa tested.
Yani hapana, ile concept ni nyingine kabisa. Ile hapana, ile bwana, ile untested liquidity engineering ile hapana bwana. Kwenye gold kulikuwa na vitu si kuna kwenye 30 minutes wiki iliyopita hii kulikuwa na scenario kama hizo hizo kwenye 30 nafikiri moja, si ni hapa, hii ilikuwa ni wapi jamani? Hii session inaisha hapa. Si uko free bado tu nikutumia linki nyingine ya mwisho?
Free, niko free mwanangu.
Yeah.
Niko free.
Yeah, nikiisha itume linki nyingine hapa. Hiyo hii sijui ilikuwa ni wapi? Hapa hapa sijui kwa time frame gani jamani, sahau.
Ah,